Leo tuongelee gharama za biashara, aina za gharama tofauti na mifano yake. So if you're interested, please keep on watching. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page ili uweze kupata update kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea kuhusu gharama za biashara. We know that unapoanzisha biashara kuna gharama tofauti tofauti ambazo utakutana nazo. So ni muhimu kujua ni type gani za gharama, ni gharama za aina gani ambazo zipo na jinsi gani wewe kama mfanyabiashara au mjasiriamali unaweza ukajikimu au ukajiweka sawa ili uweze kukabiliana na gharama hizo. So leo I'll try to kuexplain types of gharama za biashara. So kwenye hii nimejaribu kuziclassify. Actually they are classified. Though unaweza kukuta gharama hiyo hiyo moja ikawepo katika kila, yani katika gharama hizi ambazo nitazisema, ila hii classification au tunaziweka kwenye makundi ni kwa sababu hizi gharama katika kipindi tofauti, kama kampuni, kama ni kampuni kubwa, kama ni kampuni ndogo, kama una bidhaa tofauti tofauti, so nimeziclassify hivi. So wewe utaangalia, though hizo hizo gharama zinaweza zikaingiliana, lakini wewe utaangalia maybe at this point of biashara yangu nina gharama types hizi na hizi. Kama nina department mbili, inamaanisha kuna gharama za aina hizi na gharama za aina hizi. Mfano nataka nifanye mabadiliko katika bei za bidhaa zangu au kujaribu kupunguza cost za bidhaa zangu, nitadeal na gharama zipi au cost zipi ili niweze kucheza nazo. So this is what I'll try to explain katika video hii ya leo. So classifications hapa ziko aina tano. So classification ya kwanza ambayo tunajaribu ku classify gharama za biashara tunasema according to function, yani ile gharama inaenda kufanya function gani, inaenda kufanya kazi gani kwa lugha ya Kiswahili. So there are two types, kuna manufacturing cost na non-manufacturing cost. So manufacturing cost kama inavyojielezea, manufacturing cost kwamba ni cost za uzalishaji. So zile gharama zote ambazo zina directly zinahusiana na uzalishaji tunaziita manufacturing cost. Sasa what are your manufacturing cost? Manufacturing cost ni cost kama nini, labda wewe una malighafi zako, labda packages zako. Mfano kama mimi, mfano wa yogurt tuseme, I'll try to explain kwa upande wangu wa biashara yangu. So mfano kama mimi upande wa yogurt, so hapa my manufacturing cost will be like kama ni malighafi, soya, labda ni sukari au ni chupa, culture, labda gharama zozote, labda kwa siku hiyo nimemwajiri mtu labda kibarua kwa ajili ya kufanya ile production, kile tunaita manufacturing kwa sababu ni directly imekuwa linked na manufacturing. Sasa ya type nyingine ni non manufacturing cost. Hizi ni gharama zozote ambazo hazihusiani moja kwa moja na uzalishaji. Mfano mishahara, kuna kitu tunasema wage, hiyo tunasema ni malipo ya siku, ni malipo ya vibarua, lakini mishahara unakuta mtu unamlipa kila mwezi. Haya, mfano kodi, tuseme kodi au nini, nimesema kodi au tunaweza tukasema labda mfano matangazo, nikirusha labda tangazo Instagram, ile haihusiani directly na uzalishaji. So hizo ndo classification ya kwanza. Classification ya pili tunasema according to ease of traceability. Hapa tunaangalia kutokana na jinsi tunaweza tukazitrace, yani tukaweza, tunajua ukitrace kitu yani unaweza kuzirudia kutrace, yani back to it. So kuna direct, hapa kuna ziko mbili, kuna direct cost na indirect cost. Sasa direct cost ndio maana nitasema nimezingilia ni kwamba ni zile gharama zinazohusiana na ile bidhaa specifically au ile department specifically au branch yako specifically. Na mfano hapa naongelea mfano, let's say I'll say direct cost, labda mimi nina bidhaa tofauti tofauti. Let's say natengeneza yogurt za soya, natengeneza unga lishe, natengeneza labda na pilipili. Sasa direct cost Nitasema kwamba direct cost zinazohusiana tu na utengenezaji wa soya ni hizo ndo direct cost, yani directly to soya product. Haya, na kuna cost ambazo zinahusiana na directly tuna ungalishi au product zinazohusiana directly na pilipili. So hapo ukiwa na zile direct cost zinaweza zikakusaidia wewe kuja na mkakati, labda unataka kuimprove labda mauzo ya Soya Afya, so wewe utadeal directly with Soya Afya, lazima ujue direct cost zinazoendana. Huwezi tu ukasema labda kwa sababu nalipa labda kama unajua kwamba umeme huu nitautumia specifically labda unit labda 50 natumia specifically kwa ajili tu ya uzalishaji wa nini, wa yogurt za soya. So zile ndo direct cost zako. Na mfano kama mtu una kampuni labda una department mbili au tatu, labda una uzalishaji, okay, kama nilivyosema, labda una department specifically for soy, specifically for mtindi, for nini, for pilipili, for ungalishi, so utakuwa una direct cost hivyo. Au mfano una kampuni, wewe ni kampuni kubwa na una matawi tofauti tofauti, so labda kiwanda A, direct cost ambazo zinahusiana directly na kiwanda A ni ngapi na kiwanda B ni ngapi. So hii inaweza ikakusaidia, labda unataka kuimprove one product, lazima ujue cost ambazo zina relate na ile bidhaa ambayo yenyewe kama yenyewe. Sasa upande wa pili ni indirect cost. Hizi ni gharama ambazo mara nyingi ziko shared, yani haiwi direct kwa product moja au branch moja, lakini yote kwa pamoja. Maana zingine zinaitwa joint cost au common cost, huwa zinaleta manufaa to different products. So mfano kama kodi yako ya eneo la uzalishaji, mfano kama wewe eneo lako za uzalishaji, mfano kama mimi I produce labda soy yogurt in the same area, labda natengeneza pilipili in the same area, ungalishe in the same area. So pale kodi kama kwenye ile eneo ni tunasema ni indirect cost au ni common cost, kwa sababu ziko shared kwa wote. Sawa. Mfano mishahara, labda wewe ni mshahara wa mtu ambaye anakufanyia uzalishaji, so yule mtu wa mzalishaji wako mshahara wake utaingia kwenye nini? Kwenye indirect cost, kwa sababu iko kwenye group yote. Sasa hapo umeona kule kwenye the other part salaries went to non-manufacturing kwa sababu ya classification, lakini kwenye hii classification tunaangalia direct cost na indirect cost, yani tunaangalia hizo traceability. So unaona gharama ni zile zile, lakini zinaweza zikaingia kwenye utofauti tofauti kutokana na classification unaofanya kwa kipindi au gharama unaziangalia katika engo ipi. So classification ya tatu tunasema according to the timing of charge against revenue. Hapa tunaangalia tunakuwa tuna time frame au tuna kipindi, probably let's say you have a project, labda project ya campaign, marketing campaign. So pale unakuwa una kipindi fulani. So hapa tunakuwa tuna two types of cost ambao kuna period cost na product cost. Sasa ya kwanza ambayo ni product cost ni kwamba tunasema ni gharama zozote ambazo zinahusiana directly with that product, yani zinakuwa moja zinaambatana moja kwa moja na ile bidhaa. So ile bidhaa inaweza ikawa labda cost yake ya kuitengeneza, cost labda ya ufungashio, vibarua directly, cost inahusiana kwa ajili ya kuifanya ile bidhaa iweze kuuzika, so tunaita cost of sales. So hii tunasema ni product cost. Product nini cost ya pili kwenye upande wa hii timing of charge against revenue tunasema ni period cost. So these are the cost ambazo zimekuwa incurred directly lakini not, yani zimekuwa incurred not directly to the product, yani hazihusiani moja kwa moja na ile bidhaa. So tutaingia tena kwenye labda umefanya administrative cost zako, cost labda za ku arrange hizi mishahara yoyote na labda kodi whatever. Alafu mfano unakuwa una cost labda za kupromote bidhaa, advertisement, zote zinaingia na period cost. Labda process tunasema research and development, labda wakati unajaribu kuitengeneza ile bidhaa ulikuwa na gharama labda kwenda kununua survey, ukanunua cost za kufanya gharama za biashara, labda kuchukua kufanya survey, kununua product ya mpinzani wako kuitest compared to ya kwako. Zote hizo zinaingia kwenye nini? Kwenye period cost, sababu hazijawa directly linked to nini, to ile product. Classification ya nne tunasema ni according to the level of production, kwamba kutokana na level ya uzalishaji wako uko katika level gani, kwamba leo umezalisha kiasi gani na kadhalika. So hii ndo the most common classification wakati wa kuja kwenye upande wa nini, wa gharama, ambayo ya kwanza ziko tatu, ambayo ya kwanza tunasema ni variable cost.
Variable cost maana yake nini? Ni gharama ambazo zinabadilika kutokana na level ya uzalishaji wako, kwamba let's say hapa zina include level labda malighafi, level ya chupa, yani gharama za chupa, gharama za malighafi, gharama za vibarua na kadhalika. Mfano mzuri natolea mfano mimi, let's say mimi leo nimetengeneza labda lita 20 ya soya. Labda kutengeneza lita 20 inahitaji mfano kama kilo 1 ya soya. Sasa kama ninahitaji kilo 1 ya soya, it means kwamba leo hii nitapata gharama tu ya soya kilo 1, na nikitaka kutengeneza labda lita 40 nitapata gharama ya kilo 2, lita 60 gharama ya kilo 3, na hata packaging nitatumia kutokana na nini? Na uzalishaji wangu. Na hata kama ni vibarua, mfano kama kibarua kwa kilo 1 naajiri kilo 1 naajiri mtu mmoja, labda kilo 2 nitabidi tena naajiri watu wawili. So hizi ndo zinabadilika kutokana na level yako ya nini, ya uzalishaji. Cost ya pili ni fixed cost. Hii ni opposite, kwamba hizi ni gharama ambazo hazibadiliki kutokana na uzalishaji. Mfano mzuri ni eneo labda kodi, let's say kodi au tax zako, labda tax, labda unalipia labda ya kodi, tax, mshahara ya mwezi kwa wale ambao wanalipwa kwa mshahara ya mwezi. Mfano it means kwamba labda kodi, eneo lako la uzalishaji umezalisha lita 20, umezalisha lita 40, bado kodi mwisho wa mwezi utalipa ni ile ile, haitokani kwamba mwenye nyumba ataambia leo nimezalisha kidogo nitamlipa hivyo, no. So that is your fixed cost. Mfano ni mtu ambaye mtu anaideal na mtu wa production, so that is your fixed cost, kwa sababu yeye kuna wale vibarua ambao unawaita kila siku kwa ajili kutokana na uzalishaji, lakini kuna wale ambao unawalipa kila mwezi a certain amount, so ile inakuwa nini kwenye fixed cost. So hizi hazibadiliki kutokana na uzalishaji. Sasa category ya tatu ni mixed cost. Hizi ni gharama ambazo ziko in between, yani ziko fixed at the same time zina vary. So mfano mzuri ni umeme. Mfano kwenye kiwanda chako una umeme, labda una taa au una feni. Kuna ule umeme ambao unaupata kwa kuwasha zile feni, taa na hizi zinawashwa hata kama hauna uzalishaji, lazima kiwanda kiwe kinafanyia labda kinawashwa umeme. Sasa mfano siku umefanya uzalishaji, it means gharama yako ya umeme itapanda. So kuna certain amount ambayo iko fixed, labda kwa mwezi kwamba unategemea hata kama haufanyi uzalishaji utakuwa una 20,000 ambayo iko fixed, lakini unapozidi kufanya uzalishaji, hapo hiyo gharama itaendelea, inaweza ikawa 30,000, 40,000, lakini kima cha chini labda inaweza ikawa ni 20,000. The same with maji, gharama za maji. Kuna maji ambayo utatumia kufanya usafi wa kila siku hata kama haufanyi uzalishaji. So ile maji labda bili yako ya maji kwamba tu kufanya usafi ni 20,000, lakini kama unafanya uzalishaji of course ile gharama itabadilika kutokana na uzalishaji wako. So hizi ziko zinaitwa mixed cost. So hii topic classification itaelezea mbele zaidi, kwa sababu this is kama nilivyosema, wengi wetu tunaitumia hii classification sasa kwenye kupiga hesabu, labda kupanga price, kupanga bei, na I talked about a price in my previous video, so I'll try to link hapa ili uweze kujua jinsi ya kupanga bei, the different strategies au different techniques zinazotumika kupanga bei. Na kule niliongelea kuna umuhimu wa kujua cost, na mara nyingi kwenye hii costing huwa tunaziclassify kwenye fixed, variable, ili tuweze kupata gharama ambayo, yani kujua labda price au kujua gharama sahihi za kuendesha hiyo biashara yako. Classification ya mwisho tunasema according to relevance to decision making, yaani ni kwamba tunapanga gharama tunazitofautisha kutokana tunapotaka kufanya maamuzi kwenye biashara. Hii mara nyingi tunaongelea figuratively kwa sababu mara nyingi when you're trying to make a decision to guide labda tufanye maamuzi haya au tufanye maamuzi haya. So hapa ziko aina tano. So ya kwanza tunasema ni relevant cost. So hizi ni gharama zozote ambazo ziko directly linked to huo muamuzi. Mfano let's say unataka kwamba kuanzisha biashara labda ya nguo tuseme. So your relevant cost ni kwamba ni gharama zozote ambazo umezitafuta kwa ajili ya kufanya ile biashara ya nini, ya nguo. Mara nyingi relevant cost tunaigawa, mfano una labda unataka kufanya maamuzi mawili, labda unataka kuanzisha biashara ya nguo au unataka kufanya au let's say mfano tayari una bidhaa mfano kama nini yogurt za soya.
So let's say I can take an option, should I do this campaign, labda na marketing campaign A na marketing campaign B. Marketing campaign gharama zake ni hizi, gharama za marketing B campaign gharama zake ni hizi. So relevant cost ni gharama ya marketing campaign hii na gharama ya marketing campaign hii. So ni zile cost ambazo directly zinahusiana na ule uamuzi ambao wewe utaamua kwa nini kuchukua. That is why it's called relevant. Okay. Cost ya pili ni standard cost. Hizi ni gharama mara nyingi ambazo ziko standard kutokana na kiwanda, kutokana na masoko. Mfano, unapoingia kwenye biashara labda ya yogurt au biashara ya maziwa, kuna gharama ambazo tayari zinajulikana sokoni kwamba hizi gharama ziko za aina hii. Yaani hizi mara nyingi ni gharama ambazo wewe unazitenga ili kuzicompare na gharama zako ambazo wewe kama mfanyabiashara unapata. Mfano kama wewe unataka gharama zako labda mara nyingi let's say gharama zako labda wewe ni 2,000, lakini unaangalia sokoni unakuta kumbe standard cost ni 1,500. Kumbe oh, kumbe, so you can use this standard cost kujua kwamba why my cost ziko high, ni wapi naweza nikabadilisha. The same wenye kupanga gharama, let's say mfano kwenye mishahara kunakuwa kuna standard cost, labda mtu fulani anahitaji kulipwa kiasi fulani. So those are your standard costs ambazo wewe mfano kama biashara, especially when you are starting, hizi cost lazima uwe unazo in figures ili ziweze kukuguide wewe kama that project unaweza ukaifanya au haiwezekani kutokana na gharama ambazo ziko standard, zitakusaidia kuguide kuanzisha biashara yako. Okay. Ya tatu tunasema ni opportunity cost. Hizi ni gharama au tunasema ni gharama ambazo wewe unazichukua unazipata kwa sababu umeamua kufanya maamuzi A badala ya maamuzi B. Okay. Tunasema kwamba okay, let's say mfano nilivyosema, let's say unataka uanzishe biashara ya nguo, sawa, alafu unataka kuanzisha biashara ya chakula. Biashara ya nguo itakupa labda faida labda itakupa faida labda ya milioni 2, alafu biashara ya chakula itakupa labda faida ya milioni 1 tuseme. Wewe ukaamua kuchukua labda biashara ya vyakula, so your opportunity cost ni ile milioni 2, ni kwa sababu umeamua, ni ile kwa biashara tunasema ni cost, kwa sababu umeamua kuchukua option A kuliko B, so ile income kule inakuwa ni kama kwako wewe inakuwa ni opportunity cost, yani ni gharama kwa sababu umeamua kuto kuichukua ile opportunity. We say oh, it's same, yani it's like kama tunavyosema kwamba time is money, kwamba unavyoamua kuspend time yako kwenye kitu fulani you are losing value kwenye in case ungeinvest ile muda wako au time yako kwenye kitu fulani ungepata manufaa fulani. So opportunity cost is the same. Ukiamua kuchukua maamuzi A, jua kwamba huku kwenye maamuzi B kuna gharama ambayo kuna income ambayo labda ungeipata. So ile cost ile kwako wewe inakuwa ni kama cost kwa sababu hujaichukua ile opportunity. That's why it's called opportunity cost. So that's why hizi hapa mara nyingi ni kwenye decision making. So mfano kama wewe utaangalia kumbe nikichukua option A opportunity cost ya huku ni kubwa, so you probably when you're going to decide in a project unatakiwa uchukue ambao opportunity cost yake ni nini, ni ndogo, kwa sababu the more opportunity cost ni kubwa, inamaanisha unaachia a very potential project. Cost ya nne tunasema ni sunk cost. Kama neno linavyosema sunk, yani kwamba ni cost ambazo zimezama, yani hauwezi kuzipata tena, yani kuzirudisha. Mfano kwenye biashara kuna zile gharama ambazo labda unasema nina invest kitu fulani, alafu hizi baadaye biashara itanirudishia. Sasa kwenye sunk cost, hizi ni gharama ambazo umeshazifanya na hauwezi kuzirudisha tena, yani zimeshaondoka, yani cost yake imeshaondoka. Hii mfano mzuri naweza nikasema ni mfano, let's say you wanted to introduce a product sokoni, ukafanya research, ukafanya labda research, ukanunua competitors product ili kuevaluate, kuangalia, kukadiria zile cost zote kwa ajili ya kudevelop product, alafu baadaye hauku launch ile project, zile tunasema ni sunk cost. Mara nyingi hizi ni gharama ambazo huwa unazifanya, mfano kama mfanyakazi let's say Umeinvest, labda umeinvest, umeshamlipa mshahara, probably you expected labda irudi katika njia fulani kwenye biashara yako. Umeinvest labda let's say kama kuna wengine they train their wafanyakazi, all of that. So hiyo tunaita ni sunk cost, na mara nyingi cannot be recovered. So when you're making the decision, mara nyingi hizi cost ambazo ni sunk cost hazitutilii maanani. Yani unaweza kukuta mtu mwingine, sometimes hizi unakuta watu wengine wanaingia katika huu mtihani, unakuta wana make decision kutokana na gharama ambazo tayari ulishafanya, lakini as a business owner unatakiwa ujue at a point ni kwamba hizi gharama nimeshazi incur, so tena kuzirudisha, it's time to move forward. So hizi zinaitwa nini? Sunk cost. Cost ya tano na ya mwisho kwenye upande wa decision making tunasema hizi ni controllable cost, kwamba hizi ni gharama ambazo kwenye biashara wewe kama mfanyabiashara unaweza ukazicontrol, yani unaweza ukacheza nazo. So when you're making a decision, labda unaona why this price, labda mbona price yangu iko juu au price yangu hainipi faida. There is two things, ongeza price au punguze cost. So all costs that can be controllable na unaweza ukazibadilisha, ndio hizi tunaziita nini kwenye tunaziita controllable cost. Mfano kama let's say wapinzani wako wanauza 2,000 tuseme, alafu wewe unaona kwa bei ambayo mimi nauza sipati faida, natakiwa niongeze price. Before going for price, angalia, je, kwenye cost zako is there a place where I can control the cost ama la? Then make that decision. If not, then increase your price. But when you're increasing your price, you should know that you should add a value to the product ili uweze kumconvince mteja why ya kwako anunue let's say kwa 2,500 na wakati competitor wako anauza kwa elfu ngapi? Kwa 2,000. So those are the types of costs that follow under hizi decision making. Yani ukiangalia hizi mara nyingi hizi cost zipo more in a figure way, kwenye more in paper, yani kwenye upande when you're making decision kama kwenye graph. So they can guide you to make the right decisions kwenye upande wa nini, wa biashara yako. Hizo ndo types of cost na classification zake. Tulisema according to function, tukasema according to traceability, tukasema according to production, timing of charge against revenue, na ya mwisho ndo hii according to in terms of decision making. So ni muhimu sana as a business ujue ni wapi you stand when you coming to cost. Ni cost gani wewe unaincur, kwa sababu usipojua cost ukiwa unaendesha tu biashara bila kujua gharama zako, ni rahisi wewe yani kuto ku keep yani cash flow yako ikupa mtata. Na kwenye biashara cash mwisho wa siku ndo kinachoendesha biashara. Bila hela huwezi kuendesha biashara. So with your cost you can know where to budget, ni gharama zipi zinaweza kusubiri au ni gharama zipi zinaweza zikalipwa muda huu, lakini lazima ujue kwamba kila yani ukae chini upige kwamba kwenye biashara yangu nina gharama hii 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 na hii na hii gharama ni aina gani ya gharama. So ni muhimu sana kufanya hivi kwenye biashara. Leo niishie hapo. I hope nimeeleweka vizuri. So don't forget to subscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page as well as TikTok ili uweze kupata updates kila nikiupload video mpya. And we'll keep on coming videos informative, so please go subscribe, follow our channel. You're supporting hii channel as well as gives me motisha kuendelea ku make more videos ili kuweza kuwaelimisha zaidi. So as always, go follow again Nebiha Food Products ili uweze kujipatia bidhaa zetu mbalimbali, kujua where our outlet is, kufanya biashara na sisi, we sell jumla na rejareja. Na until next time, bye bye.